Huu pamoja na divai. Lakini Mungu vitu hivi vinavyotolewa, alitoa mkate akisha kushukuru akaumega akisema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili ule unywe wote, siku uliotolewa kwa ajili yako, fanya hivi kwa ukumbusho wake. Baba, nakushukuru na kutukuza kwa sababu ambavyo Kristo kupitia damu yako ulisema wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Nami nakushukuru kwa damu yako, e Bwana, impe ushindi mama yetu huyu. Damu yako Yesu Kristo yenye nguvu, na nami naomba rehema zako juu ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Naomba rehema zako Kristo mwana wa Mungu uliye hai, umtakase na kumrehemu mama yetu huyu. Nami namkabidhi kwako. Hiyo damu yako ina nguvu, hiyo damu yako ina uweza, na kwa jinsi hiyo hakuna nguvu ya giza inaweza kukaa. Mapepo, roho za giza, mizimu ya ukoo na ya ukabila, nyote ninawakamata mateka, nikiwaamuru hamna mamlaka. Achia maisha mama yetu, achia nafsi yake, achia mwili wake, achia roho yake, achia utashi wake, achia fikra zake. Damu ya Yesu Kristo ambayo tumeiachilia mahali hapa Bwana, imweke huru mama huyu, imweke huru, ni akatakata mawasiliano yote na maroho ya giza yanayomfuatilia. Chomoka na uachie kwa jina la Yesu. Chomoka, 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 makata, subiani, vinyamkera, vibwengo, majina mizi, maroho ya giza, fumu za pasi, chiuweza, mungoma, chomoka, achia maisha yake kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mhudumia mama yetu huyu, neema yako iwe pamoja naye.
Tunakutukuza wewe Baba wa rehema, tunakutukuza wewe Mungu mkuu, tunakutukuza wewe Mungu mwaminifu katika jina
Na mimi nasema.
Kamekufa. Kwa neno la Mungu, mahubiri, mchungaji huyu, mchungaji huyu anahubiri ya uponyaji.
Sasa nataka nikutambulishe. Huyu hapa, huyu ndio mwenyekiti wako sasa hivi. Mimi tena nimevua nimemwachia yeye. Kachukua nafasi, yeye ni mwenyekiti wako. Sasa ndio mwambie unaitwa nani?
Naitwa Mariamu.
Kwa hiyo na mwenyekiti hapo kijana mwingine hapo wa nguvu. Na huu wako
ape.
apenda watu, Mungu ni pendo,
Oh, haleluya, Mungu pendo anipenda sababu isa.
sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote.
Oh, namsifu yeye, yeye siku zote.
Asante Bwana kwa kutuwezesha kufika katika nyumba yako.
Wa 9. Neno la Mungu linasema Zaburi 34 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Neno la Mungu linaanza kwa kusema, nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi akaniponya na hofu zangu zote. Ukisoma ule mstari wa 7 anasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi anatusihi kupitia neno hili la Zaburi 34 tumtafute Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee kumtafuta Bwana. Anasema katika Zaburi 8, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri yule mtu yule amtumainie. Ukiishi kwa hutasikia kupungukiwa, hutatafuta kitu. Ndio maana kwenye ule mstari wa 9 anasema mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hakutakuwa na mapungufu. Wamchao Bwana Mungu watamuona Mungu kwa namna ya tofauti. Tutakapoendelea kumtafuta Mungu, utaona utofauti katika maisha, utazidi kuona Mungu akikutetea. Bwana Yesu asifiwe. Kuachilia malaika wake mahali hapo, kwa neno hili Mungu uliloachilia kwetu, mfalme wa amani, kupitia kitabu chako cha Zaburi, mtakatifu wa Israeli. Maana umesema ya kwamba tuimbeni Zaburi, tuimbe Zaburi, mfalme.
Mimi kanisa, huyu mama atakwambia, sio nimeanza leo.
Nasi Baba.
Siku nyingi pamoja na watoto wangu tulikuwa tunasali milimani, milimani wakisema hapa ndio kisima, huku machani, huku machani. Sasa wajukuu wa mama tunakuta.
Moyo sasa yanitia moyo
Wenyewe hatukutembelea.
tena sana.
Asante.
Watoto sasa mimi hapa mtoto mdogo nikienda.